Yes, ni kwa mara nyingine tena unakutana ndani ya michezo na Soka Trend, moja kati ya taifa kubwa ambazo zimepata ku make headline sana kwenye platform nyingi ambazo zinahusu habari za michezo ni usajili kwa sasa hivi. Inasadikika kwamba Simba kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakuja wako mjini Dar es Salaam kwa ajili ya kukamilisha usajili wao wa mwisho katika klabu hiyo ya soka ya Msimbazi. Brother Roger Simba, mambo vipi?
Mambo shwari kaka, kama kawaida, kama kawa, kumekucha, mambo yanaenda, harakati zinaenda vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na siku inaona inataji kwenda ukingoni, inaisha, mipango iko mizuri.
Kama kawaida.
Sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuna habari njema, tuna habari nzuri kupitia wapenzi wa Simba na wadau wa Simba na wachama wa Simba, wapenda soka wa klabu ya Simba Sports ambao wote tunaitakia mema timu yetu kwa mwenendo mzuri ambao tunatarajia katika raundi ya pili tuende nayo na kwenye klabu bingwa vile vile. Kwanza tunashukuru Mungu sana, uongozi umefanya jambo kubwa, jambo ambalo tulitegemea na jambo ambalo sisi tulikuwa tunalihitaji kwa muda mrefu. Simba tulikuwa tunalia kilio kuhusu striker wa mbele. Tumempigania sana kuhusu Manzoki muda mrefu sana, toka mwaka jana, mwaka juzi, ili aweze kutoa Msimbazi. Lakini leo hii ninavyoongea tayari mnyama kashaingia Tanzania, tuko naye, yuko hotelini pale, ana shida, anasubiri tu muda na wakati wana Simba muweze kumuona hadharani na yani mtambulisho. Tumefurahi, uongozi hapo umetenda jambo zuri, jambo jema ambalo tulikuwa tunatarajia. Manzoki kaja, chaguo la wengi, chaguo la wapenzi na chaguo la wana Simba wote. Kila mmoja ana furaha kusikia kama Manzoki yuko hapa, yuko hapa, kashatua. Kwa hiyo watu wasiwe na washaka, wasiwe na wasiwasi, muda wote uongozi utamweka hadharani.
Manzoki kutoka China mpaka Simba, hizi taarifa ni propaganda ama zina uthibitisho wote kama Manzoki tayari yuko Tanzania?
Tayari kashaingia hapa, kashaingia hapa. Yeye mwenyewe alikuwa anatamani kuchezea Simba Sports. Na yeye mwenyewe alikuwa na hamu na timu ya Simba. Na yeye mwenyewe anaipenda Simba. Na yeye mwenyewe malengo yake anajua akicheza Simba atakuwa mkubwa zaidi, kujitangaza zaidi, acha kwenda China kwa yani lengo lake yani watu wamjue zaidi. Ndio maana na yeye damu yake ilikuwa kwa upande wa Simba. Tunashukuru Mungu kashafika hapa. Sio habari za kuzusha, tunasema habari za uongo, sababu uongozi wetu uko makini, uongozi ambao unajielewa. Na watu siku muda mwingi walikuwa wanapigia piga kelele kuhusu Manzoki, vunjeni kibubu hicho, huyu mtu aingie Msimbazi. Leo kaingia na imani makubwa Manzoki atafanya. Pale Manzoki, pale Fili, pale Chama, moto utawaka.
Taarifa nyingi ambazo zilikuwa zinaelezwa za michezo Tanzania, wengi walikuwa wanalaumu kwa nini Manzoki alishindikana kuingia katika usajili mkubwa ambao uliisha mwanzoni kabisa mwa msimu, na ilileta migogoro mingi sana ndani ya Simba na mashabiki walikuwa wametoa ile imani kwa uongozi wao katika usajili. Hii taarifa za kuja kwa Manzoki Simba itaweza zikarudisha ile hali ya mashabiki, lakini pia viongozi kwa kuaminisha watu kwamba tumefanya kile kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba walikihitaji.
Unajua mwanzo ilikupo Simba mchukue Manzoki toka dirisha linavyoanza la raundi ya kwanza na usajili wa mwanzo. Shida ilikupo kwenye upande wao wenyewe katika uongozi wake na Viper na Simba. Kwenye maelewano fulani ilikupo hawajaelewana. Mchezaji anasema mkataba wake unaishia miezi 6 inayokuja. Klabu ilikuwa inadai ana mkataba wa miaka miwili. Sasa ilikuwa kama mvutano kati ya mchezaji na klabu ya Viper. Walikuwa waligombana gombana sana pale, kwa mvutano mkubwa. Unajua yeye lengo alikuwa atoke muda mrefu sana kuja Simba. Lakini akaona sio tabu. Sababu nyewe mnanizuia mimi kwenda huko. Wakati mimi malengo yangu yalikuwa kwenda huko. Acha basi mimi niende China, nikienda China najua mimi nafanya nini sababu narudi Simba. Lakini alipambana nao uongozi ule unaongozi kweli, baadaye sheria, katiba, vifungu vinaonyesha, wakashindwa, akaenda China. Kwenda China Simba akasema, Simba mwenyewe akasema sasa huko ndio tutakupatia China. Mazungumzo yakawa mazuri kati ya hapa na yeye kupitia kule China, naye akaelewa, akubali, na akaamua kurudi sasa nyumbani, anapata yeye mwenyewe.
Kurudia kwa Manzoki kutaongeza chachu katika upachikaji wa mabao ndani ya kikosi cha Simba.
Ni 100%, ni asilimia kubwa. Simba ina watu wakubwa, Simba ina wachezaji wazuri ambao wa kupika, wa kuweza kuwakulisha. Chama ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana uwanjani. Chama ni mtu ambaye anachukua kijiji, anatoa assist nyingi, anawekea watu kufunga. Alikuwa muda mwingi sana Chama anamwekea sana MOSESPHIRI. Sasa Phiri kwa peke yake. Tumempata Manzoki pale Phiri pale Pale Manzoki. Ina maana Chama atafanya vitu vingi sana kwa kuwekea wale ili waweze kufunga. Mimi nasema tumepata mtu dume, mtu ambaye tunataka, sababu Simba ipo katika mashindano ya klabu bingwa, target yetu kufika hatua ya nusu finali. Sasa Manzoki, Chama, Phil pale kuna mambo makubwa Simba yatafanyika. Hata yale malengo yetu ya raundi ya pili yatatimia kuchukua NBC na kwenda kwenye hatua ya nusu finali. Manzoki ni mchezaji mkubwa sana. Ni mchezaji ambaye ana uwezo. Wakati miaka nyuma alikuwa anachezea, acha Viper, alikuwa anachezea timu ya SC Vita. Alikuwa na FEISAL MAYELE. MAYELE mwenyewe alikuwa anasubiria sana kwa Manzoki. Yeye mwenyewe anamjua ubora wake na umuhimu wake. Kwa hiyo sisi wana Simba tumefurahi. Sisi wana Simba tunasema uongozi umefanya good, kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji kwa muda mrefu, na imani sasa yale malengo yetu, matarajio yetu na raha yetu ya Simba ya kufikisha magoli mengi na pointi nyingi, sasa ndio furaha inakuja na Simba wote wasio na shaka sasa.
Kuja kwa Manzoki katika kikosi cha Simba kitasaidia Simba kufanya vyema kimataifa?
Tena 100% na asilimia kubwa sana. Sisi tulikuwa hatuna mtu wa mwisho wa finishing ya mwisho. Kwa sababu yeye kaja na kesho kutwa la fixture itaishatoka na yeye yuko pale, na imani Simba itafanya malengo ya Simba ya kwenda nusu finali na kuja kwake huyu jamaa Simba atafanya kitu kikubwa sana, na imani na ushindi utakuwa mkubwa zaidi na mnono. Kwa hiyo tutalinga na tutapambana zaidi kupitia hivyo vitu.
Tara mambo yalikuwa ni mengi sana. Jana tumeona hatua ya group stage kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika ilitoka. Mnakutana na Vipers, Vipers ambayo Manzoki alikuwa anaitumikia klabu hiyo. Huoni kama atakuwa anamuelewa zaidi hapo Manzoki hivi? Huoni kama itakuwa ni ngumu zaidi kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu mnakutana na mtu ambaye wanaelewana vizuri zaidi hapo?
Unajua kumuelewa mtu sio tafasiri yake. Manzoki alikuwa kachezea Viper muda mrefu, akatoka akaenda China, akapambana kule, sasa yuko Simba Sports. Na kweli sisi tuna game na Viper ndani na away. Sasa kwa ubora wa Manzoki na Viper wenyewe wanajua beki zao na uongozi mzima wanajua Manzoki ikoje na ni katika nafasi zake. Na imani watakuwa muda mwingi wanajiuliza na wanajua balaa lipo. Hata kama wanamfahamu, wanajua mwenendo wake, lakini kwa technique zake na yuko na Chama, yuko na Phil pale, tutawafunga tu.
Ukiangalia grupu vile ambavyo lipo Simba, Vipers, lakini Horoya wapo pale, Casablanca, unaliangaliaje ili grupu la Simba? Watu wengi na wadau wa soka wanaipa nafasi finyu sana ya Simba kuweza kuingia hatua ya robo finali.
Kwanza mimi nasema Simba ni wazoefu kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hajaanza leo, hajaanza jana, hajaanza juzi. Tunaelewa, tushakutana na vidume wengi wakubwa wa Afrika hii unaijua wewe, na tukawapiga nje ndani na wenyewe hawajaamini macho yao. Sasa mimi ukiniambia Viper hataweza kunisumbua. Ubora wa Simba unajulikana Kiafrika nzima. Wanajua Simba ikoje. Ubora wa Simba unajulikana mpaka CAF wanajua ubora wa Simba ukoje. Na Viper wenyewe wanajua ubora wa Simba ukoje. Raja wanajua ubora wa Simba ukoje. Loyo si wale wanajua ubora wa Simba ukoje. Kwa hiyo ni timu ambazo sisi haziwezi zikatusumbua. Tulikuwa kwenye grupu moja zito sana mwaka juzi hapa, na tukatoboa tukaenda mpaka hatua ya robo finali. Kwa hiyo na imani hata wao baada ya kutoka ile ratiba wanajua kazi ipo na kigongo balaa lipo. Simba ni mtu ambaye lazima nyumbani akutie, lazima nyumbani ufungwe. Utake usitake, kutoka Mkapa lazima utafungwa. Amna kwa kwenda hapo kwa vibaya, aidha tumekufunga uweza tuweza tupate sare. Kwa hiyo mimi na timu bora na timu ambayo naiamini. Nasema ile kundi dume wamekutana na wanaume wa soka Afrika. Kwa hiyo wababe wa soka Afrika wote wako pale. Kwa hiyo na imani Simba atavuka pale kibabe zaidi. Tena na kuhakikishia Simba atakuwa ndo anaongoza kwenye grupu lao.
Ukiangalia katika kundi hilo hapo ni timu katika hizo timu tatu, ni timu gani ambayo unaona kabisa inaweza ikaleta changamoto kwa Simba?
Raja Casablanca ni wachezaji wazuri ambao wengine wako Morocco kwenye timu ya taifa, wachezaji ambao wazoefu. Na imani bato la Simba na Raja itakuwa ni bato kubwa, ni bato kali. Lakini tutapigana nao, tutapambana nao, tutaonyeshana nao uwezo mkubwa. Kwa hapa kwa nyumbani kwa Benjamin hapa najua atakufa tu. Hapa lazima hapa atakufa tu.
Sina shaka na timu yangu, na huko away tutapigana nao. Tumewafunga watu wengi sana nyumbani. Tumewafunga Waarabu wengi sana nyumbani kwao. Tumewafunga Waarabu wengi sana hapa kwa Mkapa. Raja ni timu nzuri na imani lazima italeta changamoto na Simba. Lakini unao wenyewe wanaelewa. Usiku kukutana na Simba unajua kweli bato itakuwa ni bato kweli kweli la wanaume. Na imani atakufa tu.